Jahazi la Captain Gardner G. Habash linatia nanga salama salmini katika fukwe za ardhi ya Zanzibar kutoka bara kunako jiji la mipango mingi Dar es Salaam kwa kaka mkubwa Abubakar Kunenge. Mimi na wengine tuliomo chomboni, pua zetu zinakaribishwa na harufu murwa ya karafuu na samaki wakaangwao pembezoni mwa fukwe. Akili yangu inarudi Rivers miaka lundo huko nyuma, wakati ule wa kombe la muungano na maajabu ya timu za Malindi, Small Simba, Mlandege, KMKM na miguu ya ajabu ya Abdalla Juma, Mzanzibari aliondoka na kiatu cha dhahabu katika ligi kuu ya Tanzania bara mwaka 2006 na magoli yake 20 akiwa na wakatamiwa wa Manungu Turiani, Mtibwa Sugar. Na achana na hizi kumbukumbu konki zenye kutepetesha mishipa ya hisia za msisimko baada ya kukumbuka kilichonileta kwenye nchi hii inayoundwa na muungano wa visiwa vya Unguja na Pemba. Siku nyingine nitarudi kuelezea vipaji vya nchi hii tangu wakati wa Siti binti Saadi wa kule Fumba kwenye miaka 1900 mpaka nyakati za kina Cannavaro na mstaafu Agrey Morris wa Azam. Ila kwa sasa wacha nithibitishe nayosemwa na Wananzengo kuhusu maajabu ya Dr. Hussein Mwinyi ndani ya siku 100 ya uongozi wake ndani ya Zanzibar kama rais na anachoamini kuhusu uchumi wa buluu. Ninapomuona Maalim Seif wa ACT Wazalendo na Ving'ora kama makamu wa kwanza wa Zanzibar ya Humudi wa Namungo, nafahamu kama ni takwa la kikatiba, lakini nafahamu zaidi lengo lake hutimia pale panapokuwepo na nia njema toka kwa kiongozi mkuu wa nchi. Huyo ni Dr. Hussein Mwinyi. Kama nilivyomsikia mkongwe Majid Mjengwa akitaja moja ya tabia zake nje ya upole ni kuona jamii yake inakuwa na umoja uliounganishwa kwa zege la sumenti na nondo za mchuchuma. Zanzibar yenye umoja ndani ya siku 100 chini ya Mwinyi imeweza kusaini mkataba na serikali ya Oman wa ujenzi wa bandari kubwa na ya kisasa Afrika Mashariki. Imerudisha weledi na nidhamu katika uwajibikaji ndani ya mifumo ya utumishi wa umma na falsafa zenye kutoa harufu ya uimara wa mifumo ya utoaji haki na usawa zimeshamiri katika siku 100 tu za utawala wa mtu huyu. Siku 100 za Dr. Mwinyi zimewarudisha Wazanzibar kwenye kucheza msewe, kibati, njugu, beni na mwandege, huku akiwa na vikoi, saruni, kanga na chacha za miguuni, wakiwa na uhakika wa ajira mpya kupitia uchumi wa bahari na amani iliyoletwa kwa kukomeshwa kwa mila na siasa za kuhifadhiana zilizochelewesha Zanzibar kuwa Dubai ya Afrika Mashariki kutokana na vurugu na udhaifu wa umoja miongoni mwa Wazanzibari. Tupate mapumziko ya sekunde chache wakati nikifaidi ladha ya urojo na juisi ya tende kabla ya kukupeleka sehemu ya pili ya makala hii ya maajabu ya Dr. Mwinyi katika siku 100 za utawala wake kama rais wa 8 wa Zanzibar, tabibu huyu wa binadamu aliyepata maarifa haya katika nchi za Tanzania, Misri, Uturuki na Uingereza. Mchana wa Novemba 11 mwaka jana akastukiza kwa ziara katika bandari ya Zanzibar. Siku tatu baadaye, yani tarehe 14 ya mwezi wa 11, akaibukia Chato na makamu wake wa kwanza Maalim Seif kuchota uzoefu wa kiuongozi na kucheki Simba wa Burigi kabla ya tarehe 18 mwezi huo kuibukia hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar kwa ziara ya kustukiza. Januari 11 mwaka huu 2021 akaonesha huruma yake kwa kuwasamehe wafungwa 49. Haya machache na mengine mengine utakayopata kama si mvivu wa kusoma chini ya serikali kuntu ya umoja wa kitaifa yakaongeza mapato ya serikali ya Zanzibar kwa ongezeko la asilimia 49 kutoka shilingi bilioni 55 mwezi wa 10 mwaka 2020 mpaka kufikia mapato ya shilingi bilioni 101 Disemba mwaka huo huo. Nakaribia kumwamini Eleanor Roosevelt aliyesema, kujimudu wewe mwenyewe tumia kichwa chako, lakini kuwamudu wengine tumia moyo wako. Lakini hata Hans Finzel nimeanza kumwamini kupitia siku 100 za Dr. Mwinyi kwamba uongozi ni kuwafikisha watu pale ambapo wasingeweza kufika wenyewe. Ndani ya siku 100 Wazanzibar wamevuka malengo ya ukusanyaji wa kodi na kupitia moyo wa huruma ameweza kwenda nao kwenye dunia nyingine, Zanzibar nyingine inayotaka kujitanua kupitia uchumi wa bahari. Sasa ni wakati wenu wapambanaji wa Masingini, Mwanakerekwe, Kiembe Samaki, Chake Chake, Gombani kule Pemba, Fuoni, Mji Mkongwe kwa Wakurungwa na pale Darajani kwa maswaiba zangu, mwaminio katika kutafuta kwa jasho kufaidi uhalisia wa ndoto zenu. Siku 100 za Dr. Mwinyi ni utofauti mwingine uliopo kati ya kiongozi na mfuasi, hasa baada ya kutowarudisha wizarani baadhi ya mawaziri wenye historia zenye ukakasi katika macho ya Wazanzibari. Ni siku 100 zinazotoa maelezo ya kwa nini mwongozaji wa bendi ya muziki huwageuzia mgongo watazamaji. Labda tuagane kwa kisa hiki. Jamaa wawili walifika stesheni, wakakuta treni ndiyo kwanza inaondoka, wakaanza kuikimbiza. Mmoja akafanikiwa kupanda akaondoka, yule aliyebaki akaanza kucheka sana mpaka machozi yakamtoka. Watu wakamuuliza, Unacheka nini sasa wakati umeachwa? Akawajibu, kinachonichekesha ni kwamba yule aliyepanda alikuwa akinisindikiza mimi. Basi na wewe, yule aliyepanda mpe jina la kiongozi yeyote wa chama cha upinzani, na yule anayecheka naomba awe Maalim Seif Sharif Hamad na ACT Wazalendo yake. Asalamu alaikum Wazanzibari.